Naomba tujifunze kitu kupitia video hii. Video hii inamwonyesha dereva teksi akiwa na abiria kwenye mataa. Mataa yanasoma sekunde nyingi, takriban sekunde 235, almost dakika 4 au dakika 3 na sekunde kadhaa. Abiria wa gari hii anashuka na kuanza kuuza bidhaa zake. Anaanza kwa dereva mwenyewe. Dereva anashangaa, anapita kwenye gari nyingi zilizokuwa katika msongamano, yaani zipo kwenye jam. Anatangaza bidhaa na kuziuza. Baadaye anarudi na kukaa hapo hapo, huku dereva akimshangaa. Video hii kwa haraka haraka unaweza ukasema inachekesha, na sipingi hilo, ni kweli inachekesha, lakini pia inatupa funzo lingine kwamba cheza na fursa. Tazama mahali ulipo, cheza na fursa. Fursa haikuambii kwamba hii ni fursa, ila wewe ndio unasema hii ni fursa, nicheze nayo. Vijana wengi tunapoteza muda, tunapoteza nafasi kwa kutokuwa na uwezo wa kufikiri. Mi nimpe heko aliyetengeneza content hii, au tumpe heko actor wa content hii, maana amecheza role vizuri. Mzee huyu amechukua role ya kucheza na fursa, ametazama hii ni jam, watu watakuwa na mahitaji ya vitu mbalimbali, na kwa jinsi walivyosimama kulikuwa hamna muuzaji wa bidhaa ambazo yeye alikuwa nazo. Akashuka akauza magazeti, vyakula kadhaa, na akarudi kuendelea na safari, na alikuwa ndani ya muda wa kuendelea na safari na dereva taksi wake. Kupitia stori hii nikakumbuka stori moja maarufu ya tukio la wizi. Wale wezi walioenda benki kuiba, na baada ya kufika pale wakawaambia watu wote laleni chini. Mmoja wao akasema, usijitie shujaa kuokoa mali ambazo sio zako. Wale wezi wakachukua zile pesa na wakaondoka. Baada ya kuondoka, meneja wa benki akamwambia supervisor, piga simu polisi. Supervisor akasema la, ngoja na sisi tutenge fungu letu ndio tuwapigie polisi. Huyu pia supervisor alicheza na fursa, kwa kuwa wezi wameiba au majambazi wamechukua fungu lao, na wao waongeze fungu lao ili wajumuishe tukio lile lote kwamba hizi pesa ziliibiwa na majambazi. Ndio kitu alichokifanya huyu mzee katika klipu hii, na hii ni klipu ya tangazo, sijui ni lugha gani, nimeshindwa kuifahamu, ila ni one of my favorite clip. Nimeipenda, nimesema nikusogezee wewe kama kijana utazame fursa na jinsi watu wanavyocheza na fursa. Usilalame, tazama mahali ulipo, tazama fursa, tumia nafasi. Hiko ulichokuwa nacho anza nacho, usisubiri mpaka uambiwe. Wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze. Video hii imenifunza dakika 3 ambazo mzee alizitumia kutangaza biashara yake, na saa zingine alipata pesa ya kulipia taksi baada ya taksi kusimama kwenye jamu. Mimi ni bullychandy Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old schooled boy.